Mtazamaji wa chanela yetu The JoFa Media popote ulipo ulimwenguni, ya mjambo, naitwa Natasha Mengo Andrea na kujia na matangazo haya toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Bukavu. Wakaazi wa Bukavu na mazingira yake wanatakiwa kushauriwa mara kwa mara na kuheshimu hatua za usafi wa macho. Wito umezinduliwa na Gisile Rugenge, daktari wa macho katika kliniki ya macho ya kituo cha hospitali ya Biofarme mjini Bukavu. Katika mahojiano nasi, mtaalamu huyu wa magonjwa ya macho katika kliniki hiyo anakosoa ukweli kwamba wenyeji hawana utamaduni wa kushauriwa mara kwa mara. Hata hivyo, kupendelea kubaki hivyo, ijapokuwa kipengele muhimu ni kudhibiti hali ya afya ya macho yako. Kwa ajili yake, mashauriano ya matumizi ya vyakula vyenye vitamini A ni sehemu ya hatua za kuzuia magonjwa ya macho. Kwa ajili ya hiyo, Daktari Gisile Rugenge anatoa wito kwa watu, makundi yote kwa pamoja kushauriwa kabla ya kutumia dawa. Mtaalamu huyu wa macho anabainisha kuwa mada iliyochaguliwa kwa siku hii ni njia ya kuwasaidia watu kuelewa umuhimu wa kulinda na kupenda macho yao, kwa sababu afya ya macho, urithi, elimu, ajira, ubora wa maisha na malengo mengine mengi ya maendeleo endelevu.
Malaria mingi yenye inafikia kuzimisha macho haikuwaki na sinye fulani, haikuwaki aseme italuma wala itawasha, hapana. Inafikiaka ikonda inazimisha macho polepole, na kama hatufikie kukuwa na ile tabia ya kujipimisha kujua kama mimi nagonjwa wala hapana, inaweza kuwa ngumu kujua kama mtu anagonjwa wala hapana. Huko chakula ndio bamingi wanafikia kuchongea maragi, lakini maragi haitokani chakula yenye inaweza kuharisha macho, lakini chakula zenye zinaweza kusaidia macho mara mingi sana, kinyume ya glaucome wala tension ya macho, ile malali ya tunaita ya retine, kiungo ya mule ndani sana ya macho inakuwa na haja sana ya vitamine A, na wakati tunakuwa tunakula epinard, tunakula carotte, inasaidia sana kuleta vitamine A.
Kama ukumbusho, siku ya macho duniani imesherekewa mwaka huu chini ya mada kupenda macho yako kazini. Na pia habari zingine ni kwamba kando ya maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 5 ya kifo cha Bibi Solange Lusiku, mwandishi wa habari shujaa aliyejitolea na kujishughulisha na uhamasishaji wa haki za binadamu na uhuru wa vyombo vya habari, jarida ama gazeti la Le Souverain Libre limezindua hivi punde kampeni ya uhuru wa vyombo vya habari, haki za ustawi wa wanawake, haki ya kijamii na demokrasia. Uzinduzi wa kampeni hii umeonekana kuzinduliwa katika jiji la Bukavu. Alifariki dunia Oktoba 13 mwaka 2018 mjini Kinshasa. Bi Solange Lusiku bado yupo kwenye gazeti la Le Souverain Libre kupitia matokeo mbalimbali ya gazeti hili ambalo bado linafuatilia uhariri wake unaozingatia uhuru wa vyombo vya habari, demokrasia na uendeleshaji wa haki za binadamu. Ili kumuenzi mkufunzi huyu wa uandishi wa habari, mwigizaji anayehusika katika kukuza uhuru wa wanahabari, Journal Le Souverain Libre inaandaa mfululizo wa shughuli kuanzia Oktoba 11 hadi 28 mwaka 2023 katika jiji la Bukavu. Miongoni mwa shughuli hizo, Bi Claudine Lumvi, muhariri mkuu wa gazeti la Le Souverain Libre, anabainisha kuwa siku za wazi, kurushwa kwa video za pambano la Bi Solange Lusiku kupitia mitandao ya kijamii, kongamano, utengenezaji wa toleo maalum la Lusiku kama pamoja na kushuka Jumamosi Oktoba 14 huko Mushinga kwenye kaburi la picha hii ya vyombo vya habari ilivyoandikwa Kivu Kusini. Fursa kwa muhariri wa gazeti la Le Souverain Libre kuhakikishia kuwa vyombo hivi vya habari vitaendelea kufuata nyayo za Bi Solange Lusiku kwa nia ya kukuza utawala bora na demokrasia ikiwa ni dhamana ya maendeleo. Miongoni mwa sifa za Bi Solange Lusiku ni shahada ya udaktari ya heshima kutoka Chuo Kikuu cha Louvain nchini Ubelgiji mwaka wa 2013 na 2014, tuzo ya Ilaria Alpi na tuzo ya ujasiri katika uandishi wa habari. La ziada hatuna, mtazamaji wangu, ni hayo tu tumekuandalia kunako chaneli yetu The JoFa Media, ikiwa Ijumaa Oktoba 13 mwaka 2023. Mungu akubariki unayebaki mwaminifu kwa huduma zetu. Alamsiki.